Ukisikia jina Profesa Jay, yako mambo mengi yanakuja kichwani mwako. Moja kati ya hayo mambo basi ni mziki mzuri ambao amekuwa akiufanya Profesa Jay, lakini pia mangoma yake makali yale ambayo tumekuwa tukibeng nayo. Mimi naikumbuka ile Nikusaidiaje, moja kati ya goma kali pia kutoka kwa Profesa Jay. Mara ya mwisho bwana Profesa kuachia hit song yake alikuwa na Maua Sama mle ndani. Alifanya kweli. That's why pia tunasema tuendelee kumwombea sana pale ambapo yupo. Anyway, taarifa ambazo niko nazo leo ni kufahamishe tu pia kwamba Profesa Jay mpaka sasa hivi braza yetu ambaye tunampenda sana, braza ambaye tunamwombea muda wote aweze kuinuka, yeye bado yupo kitandani. Jitihada za madaktari bado zinaendelea kufanyika pale Muhimbili kuhakikisha profesa anarudi kwenye harakati zake. Wana Mikumi wote, nadhani mtakuwa mmemiss sana profesa, Inabidi muendelee kumwombea kwa sababu yuko na mambo mengi ya kuyafanya kwenye hili taifa as amekuwa akifanya hapo nyuma. Familia yake pia profesa leo imetoa tamko, lakini pia imetoa taarifa kwa vyombo vya habari na Watanzania wote ni kwa namna gani pia unaweza ukashiriki kwenye kutoa basi chochote kusapoti harakati za mtu huyu ambaye kiukweli wote tunafahamu kwamba huyu mtu alikuwa na muhimu gani kwenye taifa letu la Tanzania. Si vizuri kusema alikuwa na umuhimu gani, ni vizuri kusema ana umuhimu gani kwa sababu bado tuko naye, tunampenda, tunamhitaji. That's why pia familia imeomba, jamani wa Tanzania, muendelee kumuombea sana Profesa Jay aweze kuamka pale kitandani na kuendelea na harakati zake. Kinachomsumbua profesa, watu wengi mmekuwa mkibumba, yani taarifa zimekuwa za kubumba sana, sio za uhakika na unatakiwa kuzipuuzia ukizisikia huko mtaani. Ni kitu gani ambacho kinamsumbua Profesa Jay? Nitakwambia hapo mbele baada ya kukufahamisha haya machache pia kutoka kwenye familia yake. Fahamu pia kwamba familia ya Profesa Jay imetoa tamko ni kwa namna gani pia unaweza ukasapoti matibabu ya Profesa Jay pale kitandani ambapo amelazwa mpaka sasa hivi, kwa sababu dunia bwana ni ya Mwenyezi Mungu. Sisi sote tumekuja, tutafanya yote tunayofanya, tutasumbua tunavyosumbua, tutafanya starehe za kila aina, lakini mwisho wa siku tutarudi kwenye udongo, yani ardhi. Siku zote ardhi itabaki kuwa rafiki wa mwanadamu tu, huwezi kuikwepa bwana. Kwa hiyo yafanye yaliyo mema Mwenyezi Mungu, alafu mwisho wa siku tutarudi kule ambako tumetoka. So hiyo nilikuwa nakukumbushia tu mwanadamu, vile unaishi duniani bwana, usitambe sana. So kwa sasa hivi tunatakiwa kumwombea mheshimiwa kutokea pale Mikumi, lakini kubwa pia ni kufahamishe kwamba unaruhusiwa basi kuchanga ama kutoa michango kadhaa kadha wa kadha kwa vile ambavyo wewe utaweza. Kwa wale ambao mnaweza kufika pia Muhimbili, mnaweza pia kufika na kuuliza and mkapewa utaratibu wa kumchangia mheshimiwa na matibabu yakaendelea. Wana Mikumi huko mara kadhaa amekuwa akisema Mikumi stand up. Sasa tusimame pia kwenye hili ambalo linaendelea kwa mheshimiwa pia Profesa Jay. Najua ndoto zake pia za kuwa mbunge zitakuwa hazijazima. Kwa hiyo kama tutamuombea basi naamini suni tu atarudi mjengoni pale, kwa sababu bado tunaishi, uchaguzi unaendelea na ndoto zake pia za kuendelea kuwa mbunge mpaka waziri huko mbele basi zitatimia. Wanajiita makamanda hawa kutoka chama cha pili pale, au vipi, kutoka upinzani wanajiitaga makamanda wenyewe. Kwa hiyo kamanda wetu amelala bwana. So sasa hivi unachotakiwa kufanya ni kuangalia tu namna ya kumsapoti mheshimiwa. Nitakutajia namba za kuchangia ama kusapoti matibabu ya mheshimiwa Profesa Jay hapo mbele, ni kwa namna gani unaweza ukachangia basi matibabu yake akaweza kuinuka pale kitandani. Kile ambacho unacho, tuko na namba nafikiri ya M-Pesa, lakini pia account number ya benki yake imetajwa vizuri tu, kwa hiyo kila kitu kitakaa sawa. Sasa nimekuambia pia kwamba taarifa zimekuwa nyingi kuhusu ugonjwa wa mheshimiwa, kitu ambacho si kizuri, na ni taarifa ambazo zimekuwa haziko poa, yani hazijakaa kwenye mstari. Hizo bwana utakuwa kuzipuuzia, kwa sababu taarifa ya rasmi ni kitu gani kinamsumbua profesa bado hazijawa wazi. Yani profesa mwenyewe ama familia ndio itatamka ni kitu gani ambacho kinamsumbua mheshimiwa. Hapo katikati kuna taarifa zilivuja kuhusiana na ugonjwa ambao unamsumbua Profesa Jay, zikadaiwa pia kwamba maybe zilivuja kutoka hospitali ama kwa manesi, lakini si kweli kwamba manesi kwa professional wao au madaktari wako tayari kuvujisha taarifa za ugonjwa wako. Hicho ni kiapo chao wao kama wao. Kwa hiyo hizo pia zipuuzwe, ni taarifa tu ziliundwa na wanadamu kwa ajili ya kukisia ni kitu gani ambacho kinamsumbua Profesa Jay. Taarifa kwa sababu familia iliweka private sana ugonjwa ambao Profesa Jay. Kwa hiyo sifikiri kama ni vizuri kutunga ugonjwa kwa mtu jamani, au vipi? Kama haufahamu ni bora ukakaa kimya mpaka pale ambapo familia yenyewe itaamua kutufahamisheni. Nafikiri kwa hapo nitakuwa nimeeleweka vizuri sana. Tuwe wapole, tusubiri ni kitu gani ambacho familia itakwenda kukizungumza hapo. Sasa kutokana na ufinyu wa muda, nafikiri naweza nikaishia hapa, then I will be back here kukufahamisha kuhusiana na mengine yanayohusu familia ya Profesa Jay na hali yake pia kiujumla. Kaa karibu na Chamarawana Gossip Unlocked. Nitarudi dakika kadhaa pia kukudropishia namba za ni namna gani unaweza ukachangia hii swala la Profesa Jay kuhusu matibabu. Naitwa Samba, see you next time.